Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, leo katika kipindi cha Mapito tupo katika hospitali ya Ocean Road. Lakini katika hospitali hii ya Ocean Road leo tumekuja kuonana na shujaa wa kansa almaarufu kama Babuu wa Kitaa. Watu wengi wanamfahamu Babuu wa Kitaa kupitia vipindi alivyokuwa akivifanya pale Clouds, lakini kupitia entertainment ambazo ameshafanya kwa muda mrefu. Lakini leo Babu amekuja hospitali ya Ocean Road kwa ajili ya kutoa baadhi ya vifaa, lakini pia tutasikia namna Babu alivyopokea baada ya kufanya kipimo cha kansa, alipokeaje ugonjwa wake. Mimi naitwa Zalia Mtabuya, nyuma ya kamera yuko Motelo na hii ni Global TV. Babu, mambo vipi?
Ah, fresh kabisa. Mambo vipi wewe?
Mimi niko poa.
Safi kabisa, niko vizuri. Tuko bora.
Leo uko Ocean Road. Oh, umeniambia kwamba umekuja kutoa vifaa. Umekuja kutoa vifaa vya aina gani?
Hapa tumekuja kuleta viti mwendo, vinaitwa wheelchairs kwa Kiswahili vinaitwa viti mwendo. Aha, na kutoka kwenye taasisi ambayo mimi ndio mkurugenzi wake, inaitwa Babu Cancer Foundation na Friends of Babu, marafiki ambao wamenichangia na kufanikisha zoezi la kuleta viti hapo Ocean Road. Leo siku ya Nyerere Day tarehe 14, lakini pia leo ndio siku ya tiba shufua duniani. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkabidhi mkurugenzi viti 21, Dr. Julius Mwaiselage ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa hapo Ocean Road. Lakini pia nikapata nafasi kidogo ya kwenda kutoa maneno mawili matatu kama shujaa wa saratani katika semina ambayo imeandaliwa na hapa hapa Ocean Road, ikiwa ni siku ya tiba shufua duniani. Sijui kama unaielewa tiba shufua.
Hapana.
Tiba shufua ni matibabu ya kwanza kabisa ya mgonjwa kabla hajapatiwa dawa, au kwa Kiingereza wanaita counseling. Yaani ule ushauri kwanza, unashauriwa, unaelezwa namna ambavyo unatakiwa ukubali kukabiliana na hiyo changamoto ambayo umekutwa nayo. Kwa hiyo nikazungumza maneno mawili matatu pale.
Sawa. Kwenye tiba shufaa huwa wanaitoa hadharani kwa wagonjwa wote au kuna chumba wanaingia maalum watu wachache wachache?
Sasa hiyo kwa mimi nilipewa hiyo tiba shufua na daktari nikiwa ofisini kwake, kwa maana ya kwamba sasa ushapewa majibu yako kuwa una saratani, sasa namna gani basi utakabiliana na huo ugonjwa, ndipo unapopewa hiyo counseling, tiba shufua.
Sawa Babu, wewe ni shujaa wa kansa. Namna ya tuambie kwanza kitu gani ambacho kilikufanya ukahisi labda unaumwa kansa mpaka kuja hospitali wakakwambia umepata kansa?
Kansa kwanza ni mara nyingi huwaga inakuwa ni uvimbe, na ndio maana wenyewe kitaalamu wanakuambia uvimbe wowote ule ni kansa, isipokuwa mpaka upimwe ndio ije igundulike ni kansa au la. Lakini uvimbe kwanza ndio ambao ulikuja ukagundulika niko nao baada ya kufanyiwa ile x-ray ya kwenye kifua, nigundulika na uvimbe huko kwenye pafu. Basi baada ya hapo vipimo vikaendelea zaidi, ndipo alipogundua nikaletwa Ocean Road kwa ajili ya kuanza matibabu.
Namna ya kupokea, tunafahamu watu wengi wanakuwaga ni ngumu sana kupokea au kupima kansa. Kwa sababu tushafahamu kwamba kansa ni ugonjwa ambao ukiumwa lazima ufe. Kwa hiyo ile namna wewe ulivyopokea mara ya kwanza ilikuwaje?
Sasa hiyo ni akili ambayo inawakuta wagonjwa wengi wa saratani. Mtu akishajua kwamba mimi na saratani, anachojua mbele yake ni kifo. Lakini si kweli, kwa sababu kuna mashujaa wengi wa saratani wamesurvive, wako mtaani wanaendelea na maisha yao. Lakini kwenye jamii hiyo picha haipo. Kwenye jamii picha iliyokuwepo, mtu akipata kansa anafariki. Kwa hiyo sasa na sisi jukumu letu kuwaaminisha watu kuwa saratani sio mwisho wa maisha, kwa sababu kunao wengi wanaishi maisha yao ya kawaida na walishaumwa saratani huko nyuma. Kwa hiyo ni vizuri pia mashujaa wengine ambao wamepona saratani wakawa mashuhuda kwa wengine, ili watu wapate kupata hiyo picha kwamba saratani ukiwahi inatibika na watu wanapona. Mimi nimemaliza matibabu yangu ya awali hapa Ocean Road na niko fresh kabisa, nimerejea katika maisha yangu ya kawaida.
Umemaliza kabisa kwa sasa hivi huna matibabu tena mengine na umepima umepona.
Sasa hiyo mimi sasa hivi nakuja clinic. Kwa maana ya kwamba nakuwa nakuja nafanya vipimo na nini clinic tu kama kawaida, lakini matibabu yangu mimi nimemaliza na niko fresh.
Ugumu mwanzo ulikuwaje?
Ugumu of course, saikolojia ni inasumbua, ni tabu kidogo, na ndio maana wakaweka hiyo tiba shufua, kwa maana ya kwamba wakae wakueleze, wakufanyie counseling uelewe, si umeelewa? Kwa hiyo mimi ni kama binadamu tu yeyote yule ambaye akiambiwa na saratani, of course lazima uyumbe kidogo kiakili, uyumbe kidogo kiafya, yani utakuwa tu unatetereka, lakini ukishapata hiyo tiba shufaa unaenda fresh. Ndio maana mimi nimeona nimeweza kuyapokea matibabu, nimeweza kuukubali ugonjwa na nikapambana nao na mpaka sasa hivi niko fresh kabisa.
Ilichukua muda gani kuukubali?
Pindi nilipoeleweshwa tu pale pale nilikubaliana na matokeo.
Familia ili baada ya kupata taarifa kwamba wewe unaumwa kansa walipokeaje? Maana naona mara nyingi huwaga unamposti mama yako.
Walikuwa very positive na nadhani familia yangu ndio pia imenisaidia sana mimi katika kushape progress ya matibabu yangu, kwa sababu ukiwa na mtu ambaye anakuuguza lakini pia anakukatia tamaa, akuonyeshi matumaini, ni rahisi sana kwa mgonjwa kuzidi kudhoofika. So mimi familia yangu ilikuwa bega kwa bega na mimi, na walikuwa wananiaminisha kwamba wewe unatoboa au unapona, be strong, kubaliana. Kwa hiyo yeah, family pia ili play part kubwa sana. Wife, mke wangu, hivyo daktari wangu, wewe ndo alikuwa ananiaminisha zaidi kwamba bwana wewe, nisikilize mimi ninachokwambia, twende hivi, niamini, mimi nitakutibu, Mwenyezi Mungu anakuponya. So twende kazi. Dr. Ruta, na appreciate sana kwa hiyo tiba shufaa alonigea, lakini pia amekuwa akiendelea kuniimarisha kiakili, kimawazo, kitiba mpaka hivi sasa.
Umeumwa kwa muda gani? Na labda ulikaa kitandani ukashindwa kufanya movement yoyote ambayo sasa hivi unaifanya kwa muda gani?
Ilikuwa hali inatokea labda naweza nikakaa kitandani labda wiki mbili, wiki, narudi nyumbani hivyo hivyo. Unarudi tena hospitali randomly tu, ilikuwa hivyo. Sikukaa hospitali moja kwa moja, hapana. Inatokea nimekaa labda wiki mbili. Kwa mfano kama Kairuki nilikaa kama wiki, Indumanda nilikaa wiki moja pia, Muhimbili nimekaa wiki mbili. Kwa hiyo hivyo.
Na naonaga kwenye page yako unajaribu kucancel watu namna ya kuweza kuishi na ugonjwa wa kansa na zile stages ambazo wewe ulizifanya mpaka umefikia sasa hivi na umeota na nywele. Nakumbuka siku umepost ukasema sasa hivi na nywele zimeota. Kwa maana hiyo kwamba kuna stage ikifika lazima nywele zipotee na zinarudi zenyewe.
Sasa hiyo kwenye kupoteza nywele ni kwa sababu ya hiyo tiba ambayo nilikuwa naipata, inaitwa chemotherapy. Chemotherapy, hiyo dawa automatically kwa namna ambavyo inafanya kazi na kuna side effect zake ndo zinatoa nywele, zinatoa nyusi, au niseme tu sehemu zote ambazo zina nywele huwa zinatoka. Kwa hiyo unapokuwa umeshamaliza ile tiba, automatically sasa vitu vinaanza kurudi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo ndo kama hivyo unaona nyusi zimerudi, nywele zimerudi, kila kitu kimekaa kama ambavyo kilikuwa awali.
Kwa maana hiyo dalili zake zinaonyesha kwamba wewe umepona kabisa.
Sasa hapo yani sasa hivi mimi nimeimarika kiafya. Nimemaliza matibabu ya awali. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye nahudhuria clinic. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema nimepona, yes.
Na bado utaendelea kufanya chemotherapy au umeshamaliza?
Hapana, kwa sasa hivi nahudhuria clinic tu.
Na uvimbe umeangaliwa haupo tena.
Na ndio hivyo ambavyo navifanya kwa ajili ya kuja kufanya vipimo vya clinic, ndio watacheki, ambao ni tarehe 16 Jumatatu.
Sawa, babu, ongea na kijana ambaye sasa yeye ni role model wako na vijana wote. Namna ya wewe ulivyoupokea huu ugonjwa na kijana ambaye yuko nyumbani atafuatilia interview hii, atakapoenda hospitali akaambiwa yeye na yeye ameathirika na kansa, apokeaje?
Anachotakiwa kujua kwanza, saratani inatibika. Ile dhana ya zamani ambayo watu walikuwa wanafikiria mtu akipata saratani basi lazima hatima yake ni kifo, hapana. Kama nilivyosema, mashujaa waliopona saratani wako wengi sana mitaani, pengine tu watu labda hawajawahi kujitangaza, hawajawahi kujionyesha. Kwa hiyo anachotakiwa kujua kwamba saratani inatibika. Hata ikitokea leo umegundulika na saratani, usichanganyikiwe wala nini. Tiba ya saratani inapatikana hospitalini. Nenda hospitali utapatiwa tiba na kila kitu kitakuwa sawa.
Na ni saratani zote zinatibika na unapona.
Saratani zote zinatibika. Saratani ambayo hata zamani watu walikuwa wanaamini haitibiki inaitwa leukemia ya damu, lakini mimi nimeshuhudia hapa hapo Ocean Road kuna watu wanafanyiwa matibabu ya saratani ya damu na wapo kwenye afya, wapo kwenye hatua nzuri na uwezekano wa kupona ni mkubwa zaidi, wapo hapa. Kwa hiyo saratani zote zinatibika.
Kwa hiyo tukutegemee kwamba utarudi kwenye zile program zako za ambazo ulikuwa unafanya mtaani kuongea na wananchi, vijana.
Yes, na nimesharejea kazini, kwa maana ofisini nimesharudi na kwenda kama kawaida, isipokuwa tu sasa hivi kuna program naitengeneza namna ya kuanza sasa kufanya kazi, namna ya kurudi kwenye kipindi changu ambacho ni Sizi Kitaa. Nipo na ndugu yangu Simple the Boy pale kwa muda huo wote ambao mimi nilikuwa napatiwa matibabu, yeye alikuwa ameshikilia, lakini kwa sasa tutakuja na kitu fulani special kidogo ambacho tutakuwa tunafanya mimi na yeye.
Kama una masharti baada ya kupima kutumia hizo dawa zote, una masharti gani? Unakula kila kitu?
Na umekuwa hata mara nyingi ukizungumza na mimi unanishauri nifanye mazoezi.
Mazoezi ni muhimu sana kwa mtu ambaye ana saratani na amefikia kwenye level fulani hivi ana nafuu, daktari huwa anashauri ukafanya mazoezi. Sio kila mtu anaweza kufanya mazoezi kipindi anaumwa saratani. Kuna mtu anaweza kayupo kwenye level mbaya kidogo, yani kwa maana ya kwamba bado hajapata hata nguvu. Huyo kwa muda huo ataendelea na matibabu. Daktari atakapomuona kwamba huyu sasa kwa level aliyofikia huyu, ndipo anashauri sasa. Sasa hivi sasa unaweza ukafanya mazoezi, unaweza ukatembea labda umbali fulani, unaweza ukatembea labda kilomita 1. Kwa mimi nilivyokuwa strong zaidi, daktari wangu alinishauri kabisa kwamba ninaweza nika lift weight, na ndio maana unaona mimi nikaingia gym kwa sababu aliona kabisa recovery yangu imekaa vizuri, ndio maana akashauri bana nenda gym. Na kama unavyojua, kama unaona kwenye page yangu ya Instagram na post nikiwa na workout gym na lift weight na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Mwanzo wakati unatangaza unaumwa kansa hadi ulivyokuja kufungua foundation, watu wengi walikuwa wanahisi unafanya biashara. Unahisi ni kwa nini?
Sasa kwa sababu hakuna mazoea ya watu kama mimi kujitangaza unaumwa kansa, haikuwahi kutokea, especially kwa watu ambao ni celebrities wa kibongobongo hapa. Sasa mimi kwa sababu nilijitoa, alafu na kwa sababu nimejitoa kipindi ambacho tayari mimi nina nafuu, nafanya mazoezi, watu wakaanza huyu atakuwa alikuwa anaumwa kweli huyu? Hapana. Na ndio maana kuna kipindi nilikuja nikapost picha yangu ambako nilikuwa nimechoka kweli kweli. Niko very down, nilipoteza almost kilo kama 22. You can imagine, mimi sijawahi kuwa mnene kihivyo, lakini ukipoteza kilo 22 nitakuwa na hali gani? So nikaipost ile picha, watu ndo wakapata picha wakaelewa, da kweli huyu jamaa alikuwa kwenye stage hii, kweli jamaa alikuwa anaumwa. Kwa hiyo ile ya watu kutokuamini kama mimi nilikuwa naumwa ni kwa sababu tu hakuwa na mazoea ya watu kama mimi kujiexpose kwenye jamii kwa mimi nina shida ya saratani. So na mimi lengo langu lilikuwa ni kuwafanya watu waelewe kwamba saratani inatibika, na ndio maana nikaanza kujipost progress zote za matibabu zilivyokuwa zinakwenda, kuanzia nimechoka mpaka hatua zinavyokwenda, ninavyo gain, ninavyopata nafuu, recovery inakaa fresh, nywele zilivyoanza kuota nyusi, nikawa naonyesha watu, jamani, mnaona nyusi zishaanza kurudi, yani hivyo. Ni katika kufanya ile awareness, watu watambue, waelewe. Saratani sio mwisho wa maisha, saratani inatibika, marufuku kukata tamaa.
Babu Cancer Foundation itakuwa inajishughulisha na nini?
Hii ni taasisi ambayo moja kwa moja inahusika na masuala ya saratani, kwa maana ya kwamba kwa mfano kama leo umeona tumeleta wheelchairs, ni kwa sababu ya wagonjwa ambao wanafanyiwa tiba hapa ya saratani, si umeelewa? Kwa hiyo ni basically vitu vyote ambavyo vinahusiana na saratani, foundation yetu basi itakuwa ina facilitate baadhi ya vitu kama hivyo. Tumeleta leo wheelchairs, pengine siku nyingine tutazungumza na wadau wetu, tunaweza tukaleta vifaa tiba vingine, si umeelewa? Kuna angles nyingi sana za kuangalia hapo katikati. Sisi tuko kuanzia tumeanza na wheelchairs kwa sababu ndio mwanzo wa foundation yetu. Tangu tumesajiliwa tumepata cheti cha kufanya hii kazi ya jamii. Kwa hiyo bado huko way forward kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunashiriki hususan kwenye masuala ya saratani, na kwa sababu mimi huko ndiko ninapopajua, kwa sababu nime experience, nimetibiwa saratani, na ndio maana nikasema tuanzishe taasisi ambayo itadili sana kwenye upande huu wa saratani. Kwa hiyo kufanya awareness ni moja kati ya kazi ambayo foundation yangu itakuwa inafanya, kuwafahamisha jamii kuwa saratani inatibika, sio mwisho wa maisha. Ya watu wajipende, wajichunguze. Hata wewe muda mwingine ukipata nafasi unajichunguza, unaangalia saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya wapi, unajichunguza. Ukijichunguza ukigundulika mapema una saratani, basi hata tiba yako inakuwa nyepesi. Ukiguja ukigundulika una saratani kwenye kipindi ambacho kidogo umechelewa, tiba pia inakuwa hata gharama inaongezeka, changamoto zinakuwepo hapo.
Awareness hiyo utakuwa unaifanya kwa hapa Dar es Salaam tu au utazunguka mikoa yote?
Hii ni Tanzania nzima. Hii foundation ni kwa ajili ya Watanzania wote, kwa hiyo itakuwa kote Tanzania nzima. By the way, hapa mimi niko na daktari wangu, Dr. Ruta, huyu ndo bingwa kabisa. Mimi namuitaga bingwa. Of course ni daktari bingwa wa saratani, lakini mimi namuita bingwa. Yeye ndo ambaye alinipa nguvu na akaninyanyua na ndo daktari ambaye pia aliniandikia dawa.
Kabla sijazungumza na daktari, unahisi kwa nini matibabu ya saratani ni gharama sana?
Sina kwa engo hiyo sasa mimi kwa sababu sio mtaalamu siwezi nikalizungumzia. Labda daktari anaweza kalizungumzia yeye.
Sasa kwa kumalizia, kitu gani ulikimisi sasa hivi umerudi unataraji kukifanya tena kwa nguvu zaidi?
Nimemisi vitu vingi sana kwa kweli. Namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimesharejea kwenye shughuli zangu za kawaida, vile vitu vyote ambavyo nilikuwa nimevimisi sijachelewa. Kwa hiyo tutakwenda sawa.
Ulikuwa unaniuliza muda ule kuhusiana na vitu gani nashauriwa kula au vitu gani nisishauriwi kula. Of course ni vitu vichache sana ambavyo sijakatazwa direct kwamba hichi usile, lakini ni mara nyingi inakuwa ni kwamba punguza matumizi ya hivi, punguza matumizi ya hivi, zidisha matumizi ya hivi ya hivi ya hivi. Kwa hiyo kwenye diet yangu veggies nakula sana, mboga za majani, red meat sigusi, lakini ikitokea once in a while unadokoa, sio mbaya, umeelewa? Lakini maziwa nakunywa hapo, korosho hivyo, wali, ugali unakula, lakini sio vitu ambavyo labda nakula unajua lumbesa, hapana. Lakini veggies sana.
Sawa daktari.
Mimi naitwa Dr. Ruta, ni daktari bingwa wa maradhi ya saratani katika taasisi yetu ya Ocean Road.
Sawa Dr. Ruta. Kuna baadhi ya maswali hapa nilikuwa namuuliza Babu. Namna ya tunafahamu ukishakuja hospitali bwana ukapima ugonjwa sasa ukaambiwa nao inakuwaga ni ngumu sana kupokea. Sasa namna ya Babu alivyogundua kwamba ana saratani, uliwezaje kumsaidia mpaka akaupokea na mpaka kuwa shujaa?
Ugonjwa wenyewe kwanza unatisha kwa sababu jamii ina dhana potofu sana kuhusu saratani, na inawezekana kutokana na experience za mtu ambaye amewahi kuuguza mgonjwa wa saratani au jinsi unavyozungumzwa katika jamii. Sasa watu wengi wakipata saratani wanapata hofu, wanahisi kwamba ndo mwisho wa maisha. Sasa wagonjwa wengi wanakimbia matibabu kwa sababu wanajua matibabu yake hayapo. Sasa wengi wanaobahatika kuja hospitalini bado wanakuja kwa mashaka makubwa. Sasa tiba ya kwanza inakuwa ni ile kumcancel mgonjwa. Unamcancel mgonjwa kwanza aweze kukubali maradhi, lakini pili unamwambia matibabu yapo, hasa unapomfanyia uchunguzi na kuweza kujua hatua ya ugonjwa. Sasa kwa rafiki yangu Babu, ni kweli na yeye kama mtu ambaye anaishi kwenye jamii alikuwa na hofu kubwa sana ya maradhi haya. Kwa hiyo nilipompokea, nilijua hata nikimwanzishia matibabu pasipo kupata nafasi ya kuzungumza naye kwa maana ya kumpa counseling, hata tiba nitakayompa anaweza asiweze kuona manufaa yake. Kwa hiyo tulifanya session kubwa sana ya counseling na nikamwambia hili tutashinda pamoja, kwa hiyo accept ugonjwa tuweze kuanza matibabu. Ni kwa sababu ni mtu anayenifahamu, kwa hiyo alijua kabisa siwezi kusimwambii kwa ajili ya kumtia moyo. Kwa hiyo alikubali na tunamshukuru Mungu tulianza matibabu, japo dawa zilimletea kidogo side effects, lakini ilimtia moyo. Side effects za dawa zinapojitokeza, kwanza ajue ndo dawa zinafanya kazi. Lakini pili tunapambana nazo hizo side effects mpaka leo hii amesimama na kuendelea kwenye shughuli zake. Kwa hiyo tiba ya kwanza inakuwa ni kumcancel mgonjwa, kumwambia matibabu yapo aweze kuupokea ugonjwa.
Unahisi kwa nini watu wengi walikuwa wanahisi kwamba ukiumwa kansa huponi, na kwa nini matibabu ya kansa ni gharama zaidi? Na swali langu lingine daktari, unafahamuje kama hizi dalili nilizonazo na nitakuwa na kansa? Yaani unakuwa unajisikiaje? Kuna dalili gani? Labda ukiwa unaumwa kansa ya shingo ya kizazi, kuna dalili zipi zipo ambazo zinakupelekea wewe ukaiona hapa sasa nitakiwa niende nikapime kansa?
Saratani zipo za aina nyingi, lakini kwa lugha nyepesi huwa tunasema saratani ni uvimbe. Kiingereza tunasema every tumor is a cancer unless proved otherwise. Kila uvimbe ni saratani mpaka uchunguzi ugundulike sio saratani. Kwa hiyo tunapogundua mgonjwa na uvimbe, tunataka kujiridhisha uvimbe huu ni wa saratani au sio wa saratani. Ndipo tunapoenda kuchukua kinyama kwenda kupima. Kwa hiyo tunapogundua ni uvimbe wa saratani, ndipo inatulazimu sasa sisi kumwanzishia mgonjwa matibabu. Kwenye swali lako, kwa nini matibabu ya saratani ni gharama? Tiba ya saratani imeanza kubadilika. Kuna mabadiliko makubwa sana ya tiba ya saratani, hasa sasa hivi tunaenda kwenye tiba inaitwa targeted therapy. Tunatoa dawa ambazo exactly zinatibu kile kilichosababisha saratani. Sasa madawa haya bado yanatumika hasa katika nchi zilizoendelea, lakini tunashukuru na sisi serikali yetu imetusaidia na sasa tumeanza kupata hizo targeted therapy nyingi na wagonjwa wengi wanatibiwa. Sasa kwa nature ya hizi dawa ni za gharama kubwa sana. Ndio maana tunasemaga matibabu ya saratani ni ya gharama, na tunasisitiza watu wafungue sana bima za afya kwa sababu wengi hawawezi kuhimili hizi dawa. Sasa Kwa dawa kuwa gharama kubwa ndipo zinapopelekea sasa matibabu ya saratani kuwa ni gharama kubwa, lakini ni dawa ambazo zinasaidia na wagonjwa wanapona sana.
Namna nimekuuliza swali la namna ya kwa nini watu wanahusisha saratani labda na masuala ya kishirikina, maana najua Uswahilini kwetu huko ukishapata saratani watu wanajua kabisa utakuwa umelogwa, umefanyaje. Na labda utuambie saratani inarithi, kama mamangu aliumwa saratani na mimi nitakuja kuipata.
Saratani ina sababu nyingi. Lakini sababu moja ya sababu kubwa ni inaweza ikatembea kwenye familia, hereditary diseases. Kwa mfano kama mzazi aliwahi kupata saratani, manake risk ya watoto wake, tunaita first degree relative, watoto wake au ndugu wa karibu kupata saratani nao ni kubwa, kwa sababu huwa pia inatembea kwenye familia. Lakini sio kila mgonjwa akipata saratani basi ni ya kurithi. Huwa tunachunguza kujua kilichosababisha ni nini. Kuna baadhi ya saratani zinasababishwa na infection, tunaita oncogenic viruses. Kuna virus ambao wanasababisha saratani. Lakini kuna saratani nyingine zinasababishwa kwa sababu ya mfumo mbaya wa maisha, kutokula vizuri, kutokufanya mazoezi, kukaa sana kwenye jua. Hizo zote zinachangia kuharibu seli na mwisho wa siku mtu kupata saratani. Lakini mtu anapopata saratani tunapenda kujua kama ni imetembea kwenye familia au imesababishwa na infection. Katika uchunguzi wetu huwa tunaweza kugundua hilo.
Saratani gani inakuwaga mara nyingi inakuwaga ni ya kurithi?
Saratani zote, hakuna specific ya kusema hii ni ya kurithi, hii sio ya kurithi. Hapana. Saratani unapoipata lazima tuchunguze kujua kama inatembea kwenye familia au haitembei kwenye familia. Ndipo tunafanyaga vipimo vinaitwa genetic test. Tukishagundua kwamba kuna positive genetic test, manake hii ni saratani ambayo inatembea katika familia. Sasa katika maisha yetu ya kawaida sasa hivi ukitaka kuoa unauliza tu, unamuuliza mtu kama mna historia ya maradhi ya akili au mna historia ya maradhi ya saratani, ili kuweza kujua, je, ninayefunga naye ndoa vipi, wenyewe wana kizazi cha ugonjwa wa saratani. Inasaidia sana pia kuweza hata kama tatizo kujitokeza basi kuanza kuchunguzwa mapema. Sasa uliniuliza swali kwa nini watu wengi wanahusisha saratani na ushirikina. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa wa kutosha kuhusu maradhi haya. Na siku zote kitu ambacho hakijulikani zaidi ndio kitu kinachoongelewa sana vibaya. Ndio maana wagonjwa wengi tunawapata kwanza, mbali ya kumfanyia psychological counseling, tunamfundisha aweze kuelewa ugonjwa wake ni nini, kwa nini kapata maradhi haya, tunayatibu vipi, kuingiza uelewa kwa jamii. Lakini pili, tumemsaidia sana Babu kwa kufungua foundation yake. Tutatoa sana elimu kwa watu wasiogope, sio kulogwa wala sio uchawi, ni maradhi kama maradhi mengine ambayo mtu anaweza kuyapata na matibabu yapo.
Dokta, nikuulize swali la mwisho linakuhusu wewe. Kwa nini uliamua kusomea kuwa daktari wa saratani ukuchagua maradhi mengine?
Swali ni gumu lakini pia ni jepesi. Saratani haikuwa ni option yangu ya kwanza kusomea tiba saratani. Nilipoajiriwa hapa Ocean Road, nilikuwa napenda sana kufanya internal medicine. Kwa hiyo, lakini wakati ule sasa haikuwa kipaumbele sana cha taasisi kuajiri maphysician. Walikuwa wanataka kuongeza nguvu kazi katika madaktari bingwa wa saratani. Na mimi nikiona naona sasa umri unaenda, bado sijapata nafasi ya kusomea physician, nikasema kwa sababu napenda udaktari, ngoja nisomee udaktari bingwa wa saratani, then interest nitadevelop huko huko nikiwa nimeenda. Kwa hiyo nikapata nafasi, mkurugenzi wangu wakaniruhusu nikaenda kwenye masomo. Kwa hiyo niliporudi sasa katika kutoa huduma nikaanza kujikuta na enjoy sasa kusaidia watu. Tunafahamu sisi tunatibu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu, lakini mtu ukimtibu akaondoka na faraja, unapata furaha ya moyo. Kwa hiyo basi nikajikuta na mimi nipo katika dimbwi hilo la daktari bingwa wa saratani, na I'm enjoying what I'm doing. Nafurahia ninachokifanya, nafurahia, inanifanya nasoma sana, napokutana na kesi ngumu narudi kwenye vitabu, tunasoma sana, tunashirikiana na madaktari wenzetu, tunafanya vikao vingi, tunafanya tumor board, tunadiscuss wagonjwa, na hatimaye zaidi ya wagonjwa wengi sana huwa tunafanikiwa kuwatibu na wanarudi salama.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, kama nilivyowaambia mwanzo, leo tupo katika hospitali ya Ocean Road. Tulikuja kufanya interview na shujaa wa kansa Babu wa Kitaa, na tumebahatika pia kuonana na daktari wake ambaye amemtibia Babu mpaka sasa hivi. Unamwona Babu yuko fiti kabisa na anaweza Kuzungumza vizuri na kawa balozi mzuri wa kansa. Kitu nilichojifunza, daktari amezungumza, Babu amezungumza kwamba ukiona sehemu yoyote una uvimbe, hakikisha unaenda hospitalini kwa ajili ya kupima, kwa sababu kansa inaanziaga kwenye uvimbe. Na mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera yupo Moteru, na hii ni Global TV ambacho kipindi kinaitwa Mapito, kinapatikana +255 Global Radio.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.